Nimeweza kutembea vile vile kama kawaida kuzungumza na wakaazi wa kaunti ya Taita Taveta kunielezea maoni yao kuhusiana na swala hili zima, na tupate basi kusikia yale ambayo wameweza kunieleza asubuhi ya leo.
Jina langu ni Jackson Kombo ambaye ni natoka maeneo ya Voi, Taita Taveta County. Na swala la kwanza kuhusiana na matumizi ya governor kuwa ametumia fedha mzuri ama la. Kitu cha kwanza, I'm not convinced kuwa ametumia pesa vizuri. Kuna miradi mingi sana ambazo zimestall saa hizi, na ukiulizia mara nyingi unasikia kwamba pesa hakuna, na tukiangalia mgao wa pesa unakuja vizuri kwa county. Sasa hatujui shida iko wapi. So tukisema kwamba ametumia fedha vizuri na hakuna projects zenye zinaonekana zinafanyika, then hapo itakuwa ni kama kudanganya mwananchi. Unajua kuna kitu kimoja mimi waga sielewi. Tuseme mradi unafanywa na county government imepartner na shirika ama World Bank, na county government yenyewe iko na magari, na huu mradi umekuja uinue jamii, lakini unapata before ule mradi ufikie kuinua jamii, the big thing county inaweza kufanya ni kwamba inaanza kununua magari ya ule mradi. Sasa pesa nyingi inatumika katika kuhakikisha kwamba inaweka magari ya kufikia wale watu. Sasa ile fedha itakayobaki ndio fedha watakuwa sema kwamba mradi haujafanyika kwa sababu pesa ziliisha. Na ukiangalia magari yamekuwa branded. Kwa mfano naweza tumia mfano, kulikuwa na project ilikuwa inaitwa Climate Smart, si kwa huyu governor mwenye alikuwa, lakini kaja hii NAVSDP, si imekuwa katika county government. Lakini unapata sasa saizi tumebaki na mwaka mmoja 2027 mradi na phase out. Lakini je, saizi ni nini mwananchi ako nacho anaweza jivunia kwamba amefaidika na ile project? Apart from kuona watu wako na magari makubwa, wameketi vikao vingi, pesa nyingi zinatumika katika sittings, lakini hazijamfikia yule mwananchi mwenye anastahili kuwa amefikiwa. Saizi tukiongelea mambo ya kuwajibisha serikali, mwananchi anatakana awe empowered first, kitu cha kwanza, na mwenye anatakana amempower niyo serikali. Sasa saizi serikali imenyamaza, hawataki mwananchi aelewe, kwa sababu akishaelewa ataitisha haki yake. So the only thing mwananchi sasa ni kuangalia kwamba kadri tunavyoenda mbele, lazima tuhakikishe kwamba tumechagua wale viongozi watakuwa wanasimama kidete na mwananchi na kuhakikisha kwamba zile shughuli zilikuwa zifanywa na mwananchi, basi hao viongozi wanajukumika kuzifanya.
Mimi naitwa Amon Lukindo Mwasi. Kitu nitakachosema kuhusu gavana wangu Andrew Mwadime, pesa yetu hajatumia vizuri kabisa. Pesa yetu imekuwa ikitumika kwa sherehe mbalimbali ambapo hazifaidi mwananchi, hasa wa Taita Taveta. Kulikuwa wakati mwingine ameweka mambo ya cultural, tunasikia milioni hizi zimetumika. Kuna wakati alikuja akatuwekea hapa, kuna lori iliyoko hapo kiwanjani na kuna safari rally. Tunasikia kuna pesa ilitumika na hatujui ni pesa inatoka kwa mfuko gani. Kwa hivyo tunamlalamikia sana Bwana Andrew Mwadime kwa utumizi wa pesa za Taita Taveta. Na zaidi ya hivyo, huyu governor amekuwa akipatiana ma MCA wetu wa kutoka nje wakienda kwa shughuli zao. Kuna shughuli walikuja wakatoka hapo wakaenda Dar es Salaam, unaona, na wakatumia pesa kiwango fulani, na kuna wengine walibaki nyuma, na wale waliobaki nyuma kwanza ndio waliamsha shida hiyo, wakiulizia kwa nini wale walienda wakapatiwa pesa na sisi hamtaki kutupatia. Hapo ndio tukajagundua kuna pesa zilipatiwana na zikatumika kwa njia mbaya. Haya, amekuwa na ziara mingi tu, mara Italy, mara ametoka sijui ameenda France, unaona. Je, hizi ziara zatusaidia nini sisi mwananchi wa Taita Taveta? Kwa hivyo kwa ufupi, mimi Governor Andrew Mwadime hajafanya lolote kabisa. Hata ni heri mtangulizi wake aliyetoka.
Na wananchi wanapaswa kuchukua jukumu gani katika kuwajibisha serikali za kaunti?
Wananchi wamekuwa na kimya kingi, hasa mimi nitalalamikia Mtaita. Mtaita amekuwa na kimya kikubwa sana cha kutosema ukweli kwa sababu ya uoga. Ni heri useme ukweli na ujulikane na ukuweke huru. Lakini kusema kweli, watu wa Taita Taveta ni wachache sana wale wako na ujasiri wa kusema hapa kuko hivi, kuko hivi.
Na mjua ndio maoni yao kuhusiana na mada yetu ya leo hii. Naregesha usukani kwako studioni kuendelea kupata maoni mbalimbali kutoka sehemu zingine za taifa. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta.
Naam, asante sana mwandishi wetu Julius Mariki kutoka Taita Taveta kuzungumza na baadhi ya wakazi kuchangia kwenye mjadala huu, mjadala pevu kabisa kuhusiana na matumizi ya fedha za umma katika kaunti, na moja kwa moja ni kushirikisha.